Kuna mnofu mkubwa sana. Mechi mbili zimeratibiwa leo kuweza kuchezwa mwendo wa saa 1. Wale wenyeji Ujerumani watakuwa wanacheza dhidi ya Hispania. Kumbuka kwamba mchuano huo wengi wanasema kwamba ni mchuano ambao utakuwa unatabua nani ataweza kulitua taji hili, maanake timu hizi mbili zina uwezo mkubwa sana. Wanasema kwamba Ujerumani wanaye kinda mbaya zaidi, wanasema kwamba Jamal Musiala ni baadhi ya vijana ambao wanaangaliwa vizuri sana. Ukiangalia upande wa Hispania, Nico Williams na Jamal ama ya Lamine Yamal, baadhi ya makinda ambao wanafanya vizuri. Ni mchuano ambao utakuwa unachezwa mwendo wa saa 1. Tutakuwa tunatarajia nani ataweza kutoa ushindi baina ya timu hizi mbili. Kumbuka kwamba mshindi ataweza kujikatia tiketi ya kuweza kufuzu nusu fainali ya mashindano hayo ambayo yanachezwa kule Ujerumani. Tutakuwa tunaangalia hali itakuwa namna gani, na vile vile tuangalie mwendo wa saa 4, manake vile vile kuna mchuano mkubwa sana. Wengi wanasema kwamba nani mkali baina ya Cristiano Ronaldo CR7 na Kylian Mbappe, baadhi ya vinda wazuri sana, ambaye atakuwa ni mchezaji wa timu ya Real Madrid. Watakuwa wanatangaza rasmi mwezi huu kuwa mchezaji rasmi wa timu ya Real Madrid. Je, ataweza kuisaidia Ufaransa kuipiga timu ya taifa ya Ureno ama Ureno wataweza kuwalemea hawa Ufaransa na kuweza kufuzu katika nusu fainali? Tutakuwa tunajua hali itakuwa vipi baina ya timu hizi, na wengi wakisema kwamba timu ama mechi ambazo zinachezwa leo ni baadhi ya mibabe wa timu ambazo zina uwezo mkubwa sana kuweza kulitoa taji hilo mwaka huu, mwaka 2024 kule Ujerumani. Na tusonge mbele sasa, tuangalie takwimu ya Ujerumani na Hispania.